Pwani ni mkoa mkubwa. Ukizungumzia Nyerere Hydropower Project iko Pwani, eneo kubwa. Kuna mradi mkubwa SGR, eneo kubwa zaidi liko mkoa wa Pwani, si ndio? Kuna miradi ya mikubwa, kwa mfano unapotengeza daraja la Wami. Lakini watu hawafahamu. Ni nani anajua kwamba tuna Rufiji Basin pale ni eneo kubwa sana la uwekezaji katika kilimo cha sukari, na kuna kazi kubwa, uwekezaji mkubwa sana unafanyika, lakini haijulikani. Ni wangapi wanajua Bagamoyo Sugar Project nini kinaenda? Kuna teknolojia ambayo haipo hapa nchini inayotumika katika kilimo kile. Ni uwekezaji mkubwa, lakini watu hawafahamu. Kwa hiyo mkoa huu sisi kama watendaji serikalini tunahitaji sana kufanya kazi kwa karibu na nyinyi. Bado hatufanyi kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Tunaweza kufanya vizuri zaidi kama kuna mambo tutaweza kuyapangilia vizuri, tukaona tushirikiane vipi, twende vipi. Tutaangalia miradi yote mikubwa ambayo serikali inatekeleza, wananchi wajue kodi zao zinakwenda wapi, nini kinafanyika kwenye mkoa wa Pwani. Lakini tutapata nafasi vile vile ya kuzungumzia na kutatua kero mbalimbali ambazo zipo. Mnafahamu tumeanza kero za ardhi, lakini sijui ni wangapi mnafahamu kwamba katika eneo la Pangani hapa Mitamba sasa hivi kuna timu inayoongozwa na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi kutoka ofisi ya DCI na inspector. Kuna timu maalum inapita. Tulifanya operation ya kuhakikisha tunatatua kero za ardhi mkoa wa Pwani, na kazi inaendelea, kazi kubwa tu. Tumeanza Mapinga na sasa tunakuja hapa. Tunataka migogoro ya ardhi mkoa wa Pwani iwe historia. Mwananchi amechoma shamba, moto umeruka, umekwenda kuunguza nyumba 20. Lakini on my way to Rufiji, Kibiti yote watu wanachoma moto tu. Tunahitaji wananchi vile vile wapate elimu. Wanachoma moto tu. Sasa moto ule unawashinda.